Tumalizie tu na Asma, ulisema unataka kurejea ile swala la ZELENSKY na Netanyahu, sio? Kwa sababu tunaona na ni jambo ambalo ningependa nikusikia input yako kwamba ZELENSKY anataka kuingia kwenye vita nyingine tena, wakati vita yake na Urusi ndo bado kabisa.
Unajua, nadhani at this point, mpaka kufikia point hii leo tunavyoongea hapa tarehe 28 Julai, imedhihirika kwamba Marekani kwa mfumo anaoenda nao wa kushambulia mabomu na nini hatofikia malengo yake. He won't bring Iran to his knees, hatofanya regime change, hatofanya chochote. Sana sana atakuwa anaharibu miundombinu, ndo shabaha alizobakia nazo kwa sasa hivi. Kwa hiyo anahitaji kufikia malengo, na ili kufikia malengo anahitaji kupanua hivi vita, na ndo maana sio bahati mbaya unapoona kwamba huku kuna Saudia mtiti umeinuka, huku kuna Yemen nao wameingia, kuna Iraki huku, na kuna ripoti kwamba Bahrain, Kuwait na UAE walishambulia kwa kutumia ndege zao wakaingia kule. Sasa anaingia, na tumeona Trump aliomba sana msaada katika nchi zingine washiriki wa NATO, lakini watu wamerudi nyuma. Mtu pekee ambaye kakubali kwanza ni Prime Minister mpya wa UK kwa kukubali, yani hii ni pretext, ni hatua, haizi akaingia directly. Kwa hiyo kakubali kambi zake zitumike. Iwapo Iran wataretaliate, watasema Iran katushambulia sisi kwanza kabla tujamshambulia, kwa hiyo na sisi tunaingia kwenye vita. Kwa hiyo ni hatua ambayo inaandaliwa. Lakini kwa Ukraine, katika washirika wote ambao Marekani amekuwa anawaomba wasaidie, hakuna ambaye kafanya hivyo zaidi ya Ukraine. Na niliongelea North South Corridor ambayo ni ya muhimu sana, na nikasema Marekani kushambulia ile reli haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu walikuwa na cut off North South Corridor ambayo inatoka Urusi inapita Caspian Sea na kuja mpaka kwa Muiran, na hawana control nayo. Kwa hiyo wao wakishambulia wataonekana wameshambulia meli ya Urusi ambayo it will be an act of war, declaration of war. Kwa hiyo hapo mtu pekee ambaye ana access hiyo ni nani? Ni Ukraine, kwa sababu Ukraine yuko kwenye vita na Mrusi, akishambulia atasema ameshambulia hiyo. Kwa hiyo Ukraine anaingia kwanza kwa sababu ya ZELENSKY kujionyesha kwamba ana thamani, kwamba bado mimi nina thamani, naweza nikatumikia the deep state, lakini pia ni kubroaden war. Na kwenye makala ambayo nilitoa nikasema kwamba ukiangalia kwenye ule mchoro wa The Economist wa kutabiri 2026, tabiri nyingi za nusu mwaka zile zimefuatia, lakini huku tunapoelekea tutegemee mambo yatakuwa mazito sana, na hii yote inatakiwa ilete regional war ambayo itakuwa West against the East, ambayo at the end of the day kuna Urusi, China na Iran. Na actually nishasema mlengo wao mkubwa katika hizi zoezi lote hii ni Mchina. Mchina is the actual real threat kwa Marekani, kwa sababu uchumi wake ndio uchumi ambao unamkaribia na umepita chumi zingine kwa mbali sana. Industrialization yake is so advanced kumshinda hata Marekani mwenyewe, na ana monopoly ya rare earth minerals, kwa hiyo anaweza akaproduce a lot of critical components, na jeshi lake linakuwa sana, anazalisha meli, shipbuilding capacity yake ni kubwa kushinda ya Marekani. Out of the 64 critical technology, Mrusi, no, nani, Mchina anaongoza kwenye 50, na so far zimeongezeka zimefika mpaka 59. Ni kama 4-5 ambazo zimebakia ndo magharibi wanazo, lakini the rest zote Mchina anaziongoza. Kwa hiyo the actual threat ni yeye, lakini huwezi ukamdhoofisha Mrusi, no, Mchina bila kumdhoofisha Mrusi. Na niliongelea kwenye Rand Corporation, walikuwa plani yao kwamba wataweza kuikolapsisha Mrusi kwa kutumia Rand Corporation, kwamba watamwekea vikwazo, alafu walitegemea kutakuwa kuna revolt, kama same thing itakuja regime change. Wakimaliza, Urusi ilikuwa igawanywe vipande vidogo vidogo vingi sana. Once that is done, Mchina anabaki isolated kwa sababu anakuwa hana tena mtu mwingine mwenye nguvu kama hiyo. Na hata vita vya Ukraine nilisema mwenye funguo vya Irani, mwenye funguo hii, kuna makala nilishatoaga zamani nikasema ni Mchina, mlengo hapa ni Mchina.
Na ndio maana hata Venezuela mlengwa ni Mchina, kwa sababu akicut off Mchina alikuwa anafaidika sana na mafuta ya Venezuela katika kudiversify. Kwa hiyo ukirudi kwenye hili jedwali, mlengwa ni Mchina na Mrusi, lakini wanatumia proxies na Ukraine na Iran ikianguka itakuwa ni pigo kubwa sana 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 kwa Mchina na Mrusi na BRICS kwa ujumla. Kwa hiyo kuna vita ambavyo vinaendelea proxy hapa. Kwa hiyo Ukraine anaingia. Tunapoenda kwa ufupi ni kuzidi kutanua hivi vita, alafu kuja ku destroy the current world system kwa sababu ya kuelekea kwenye new world order ambayo ni one world government. Na nilishasema UN is dead na nini is dead, na muda umekuja kutoa majibu. Nadhani mmesikia kwamba Netanyahu kasema Marco Rubio alini promise kwamba ata dismantle the ICC piece by piece. Tumeona wamemtoa Khan juzi, amepitishwa nani, wamemtoa Khan na bado anaenda huko, na at the end of the day tutaenda UN. Tunakumbuka Trump alisema UN is bogus, it's useless. Ndo huko tunapoelekea. Kwa hiyo hii ni yani ni kama kwenye jedwali, karata zinaendelea kuchezwa, karata zinaendelea kuchezwa. Sasa mtu ukiziangalia as an isolated incident, well and good, lakini kama una uwezo wa kujoin haya matukio yote ambayo yanaendelea katika the grand chessboard, utaelewa ni kitu gani kinaendelea na wapi tunapoelekea.
Unahisi kama Iran akitaka kulipiza kisasi kwa Ukraine alichokifanya kwenye meli yake, atafanya nini? Kwa sababu ni nchi zilizopo mbalimbali sana.
Of course anaweza akamfikia, ana so far ameonyesha kwamba ana capability ya zaidi ya kilomita 2000 mpaka 2500. Kwa hiyo naamini yuko kwenye range yake, lakini bado naamini kwamba Iran, hii ni assessment yangu binafsi, naamini Iran anaweza kawa na intermediate range ballistic missiles ambazo ni kuanzia 3500 mpaka 5000. Ni imani yangu mimi, na naamini kwamba bado Iran anafanya kitu ambacho kinaitwa controlled escalation. Bado karata zake anazicheza kidogo kidogo, kwa sababu ana expect kwamba huenda nchi za Kiarabu Gulf zikaja zikaingia rasmi, huenda nchi za baadhi ya nchi za NATO na Europe zikaingia, kwa hiyo zikazidi kutanuka. Kwa hiyo anaenda kidogo kidogo, ana escalate kidogo kidogo, akijua kwamba bado ili game bado zito. Na uzuri ni kwamba Iran sasa hivi ashajua exactly ana deal na nani, na anajua kwamba Marekani ni kigeugeu na muda wote anabadilika, kwa hiyo ana play accordingly, sio ile Iran wa mwanzo ambaye alikuwa ana let down his guard. Kwa hiyo sasa hivi Iran ameadapt vizuri mno na ameweza haya mashambulizi ambayo amekuwa anayafanya, ukiachilia mbali stockpile ya Marekani kupungua, ukiachilia hiyo, moja ya madhara makubwa sana ambayo ameyafanya Iran ni kumblind Marekani. Zile rada zake, iwe ni early warning system, iwe ni MPT2 ambazo zinatumika kwenye THAAD na nani, ameweza kuzidestroy Marekani. Sasa hivi Middle East is almost blind. Kwa hiyo amekuwa very strategic. Kwa hiyo uwezo wa kumshambulia nao, yani, ila sasa linakuja kwamba kwenye chess mwenzio akacheza kete na wewe unacheza, of course na yeye amejiandaa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo hapa it's all about moves and counter move. Je, akijibu anajibu wapi? Kwenye Caspian Sea? Sidhani kama Ukraine ana assets zozote kwenye Caspian Sea, labda amshambulie direct kwenda Ukraine moja kwa moja. Akishambulia huko inakuwaje? Na wakati ZELENSKY ashasema kwamba ana uwezo na ana capability ya kuweza kumshambulia Muiran alipo. And this is sio bahati mbaya. Sasa hivi capability ya Ukraine kwa ajili ya long range strike imeongezeka sana. Tumeona ana uwezo wa kushambulia mpaka 800 kilometers up to 1000 kilometers ndani ya Urusi. Urusi is the biggest country in the world. Kwa hiyo sio bahati mbaya kwamba kaanza kufanya hizi moves wakati capability hiyo anayo. Kwa hiyo nadhani Ukraine hapo anajadiliana na washirika wake ambao ni Mchina na Mrusi kujadili kuangalia kwamba what's next, nikijibu yeye atajibuje, tutafanyaje? It's all about ndo nani, yani lazima ujue kwamba uwe at least 3 steps ahead.
Ndio maana ushakuona ile mchezo wa draft, mtu anampa mtu anakula, anampa anakula, anampa yule anaona kula, kumbe anapangwa. Jamaa akianza kula anapiga ta ta ta, kafika kingi, karudi kazisafisha zote. Kwa hiyo hivyo ndo game jinsi lilivyo. So sometimes it's safer ukiona kwamba huoni mbele pakoje, kuna uwezekano Iran akaabsorb hii hit ya Ukraine, akaamua aipokee, atulie, anaiweka pending. Kuna uwezekano asijibu direct, na ukiona amejibu ujue tayari ashajua kwamba moves mbili tatu, nikijibu Ukraine atajibu nini na mimi nitajibu nini, ujue kuna hiyo, kwa sababu sijui kama alishaiweka kwenye equation ya vita vyake iwapo Ukraine ataingia kwenye vita. So hizo zote ni probability ambazo zipo, muda ndio utakuja kutoa majibu.
Nimeona ilikuwa wakutane kwa sababu confirmed tayari kwamba Netanyahu anakutana na Trump, lakini pia ZELENSKY anakutana na Trump separately, kila mmoja anakutana naye, lakini kulikuwa kuna hizo story kwamba wangeweza kukutana pia ZELENSKY na Netanyahu, lakini nimeona kwamba hawataweza kukutana. Unadhani wakikutana nini cha kuzungumza? Sawa, tunajua wana adui mmoja, lakini nini hasa uhusiano wao utakuwa nini hawa?
Sawa, sasa hapo kila mmoja ana objective yake. Urusi objective no, sorry, sio Urusi, nani,
Ukraine.
Netanyahu objective yake from the very beginning is the Greater Israel, na ili Greater Israel ifikiwe, kizingiti kikubwa kilichobakia sasa hivi ni Iran. Kwa hiyo ni kuidestroy Iran au kuidhoofisha as much as possible. Hiyo ndio objective yake, lakini ameshaona kwamba yeye alimiscalculate kwenye 12 day war. Ameona huyu jamaa simwezi mimi peke yangu, na anaweza kunisababishia mimi madhara makubwa kuliko yale ambayo mimi naweza kumsababishia. Kwa hiyo ila ameshalielewa, ndio maana kwenye round 2 alivyokuja akamchukua kuna tunaita nini, Pinky and the Brain. Unaifahamu ile cartoon? Brain ni kadogo, alafu Pinky ndio lile lijitu likubwa lina misuli yule ambaye anakuwa controlled.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ndo kamchukua Marekani aje kwenye hivi vita. Na kwenye hivi vita wakati wanapigana wote kwa pamoja, Marekani, Ukraine, Iran alikuwa anampelekea madhara makubwa, ikabidi yeye atoke sasa, amwachie kubwa jinga peke yake apigane. Na kitu kimoja cha muhimu sana ambacho wamefanyikiwa ni kumerge intelijensia ya Marekani na Israeli. Sasa hivi kushokana na sheria ya Marekani ziko maji, lakini jeshi imepitishwa 1.5 trillion dola ambayo itakuwa merged hizi nchi mbili. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo ya Marekani. Of course anaangalia kumdhoofisha Mchina na Mrusi kutumia Iran, lakini Iran akiweza kuikamata atakuwa amekamata sehemu muhimu sana kwenye geopolitical chess, kwa sababu atakuwa amekamata Strait of Hormuz, atakuwa amelock njia kama tatu nne. Ya kwanza kutokea India atakuwa na control yeye kwa sababu inapitia kwa Iran. Ya pili ni North South Corridor ambayo inatokea kwa Mrusi ambayo inapitia Iran, lakini kuna Belt and Road Initiative ambayo inatokea kwa Mchina inapitia Iran. Kwa hiyo atakuwa amekamata pale, achilia mbali mafuta ambayo ni ya kumwaga na vitu vingine. Kwa hiyo atakuwa amekamata bonge ya geopolitical card, triumph ile atakuwa ameikamata. Na Ukraine ni kitu ambacho ni it's a failed state, lakini kiongozi wake yuko kwenye hahehohe. Nadhani tunajua kuna maandamano makubwa sana. Alimtoa waziri wa ulinzi kikaluka maandamano, amemtoa mkuu wa majeshi, kuna maandamano, hali yake sio nzuri. Ukishapoteza imani ya wanajeshi na ni kipindi cha vita, you are almost done. Kwa hiyo yeye anataka kujionyesha kwamba mimi bado nina thamani, niambieni chochote mnachotaka. Yaani ni kama mbwa ukimtupia mfupa ataenda kokote kufetch. Kwa hiyo anajionyesha yeye ana thamani. Kwa hiyo akitumwa amshambulie Urusi atashambulia, akitumwa amshambulie Irani atamshambulia, akitumwa aingie Sahel. Nadhani mnajua kwamba amekuwa yuko active Sahel dhidi ya Sahel hizi Niger, Burkina Faso na Chad. Kwa hiyo popote anapotuma yeye anakuwa yuko active. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake, lakini wana common enemy na ndo anacho kutania huko.
Sawa sawa, umefafanua vizuri sana.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi.
Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.